Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo, unayependa kutufuatilia katika mazingira mbalimbali, katika shughuli zetu hizi za ujenzi, aidha katika shughuli zetu mbalimbali ambazo huwa tunaendelea nazo. Hapa nikiwa niko mazingira ya nyumbani kwangu, baada ya kuona kuna uhaba wa maji katika mazingira haya, tukaona si vema, ni bora tukatengeneza kisima cha kudumu kabisa ambacho kitakachoweza kutusaidia maji katika mazingira haya. Sisi wa shughuli zetu tunafanya wenyewe na pia hata wewe mwenyewe ukituhitaji tunaweza kufanya shughuli zako. Tukiwa tuko na engineer kutoka Dar es Salaam, Weston, fundi chuma hapa, akiwa anaendelea kusukasuka chuma. Huyu ni bwana Weston akiwa anapambana anasuka chuma, na pia tukiwa na bwana Obi yuko ukutani pale Obedi, tushazoea kumuita kwa kifupi Obi, lakini anaitwa Obedi. Tukiwa tuko na engineer Robert hapa, huyu ndio engineer wa kukoroga zege. Tuko na koroga zege hapa, tukiwa tuna msaidizi wake Christian. Kwa hiyo sisi tunalisishana vipaji, kwa hatutaki kama mimi ni fundi basi watoto nao washindwe kuwa mafundi. Kwa hiyo sisi tunaambukizana, sio wenyewe tuliambukizwa kutoka kwa wazazi, pia hata watoto sio vibaya nao pia wakajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaishi kwa kuambukizana. Kwa hiyo ukituhitaji, ukiwa mazingira yote haya ni mazingira ya nyumbani kwangu, kwa tukiwa tunatengeneza shimo la kwa ajili ya kutunzia maji. Shimo la choo tunalo ili na kutunzia maji, lakini mfumo unaotengenezwa huwa juu ni kama mfumo wa shimo la choo, lakini hili ni karo la maji. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana. Popote unapoendelea kutusikiliza, basi endelea kutufuatilia kwa mambo kadha wa kadha yatakayokuwa yanaendelea. Amen.